Karibu mtazamaji, jina langu mimi ni Kale Chongela na leo nakufikishia habari hii kuhusiana na kanisa la TAG Heri Wenye Moyo Safi linalosimamiwa na mchungaji Eliya George. Na ikumbuke kwamba kanisa hili linalo mwendelezo wa mikutano ya Injili ya mtaa kwa mtaa. Mtazamaji, ikumbuke kuwa dhamira ya mkutano huu ni kuhakikisha kwamba watu wanakombolewa wenye shida mbalimbali sambamba na wale wenye magonjwa ambayo yameshindwa kutibika. Kupitia mkutano huu mtazamaji, na kuunganisha matukio mbalimbali katika mikutano ya Injili ya mitaa kwa mitaa. Ikumbuke kwamba nguvu iliyoanza ndiyo nguvu ambayo inaendelea kutembea mitaa kwa mitaa. Na ikumbuke kwamba mikutano hii inaambatana na kwaya mbalimbali kupitia mikutano hii ya Injili.
Kama ikitokea ulikuwa ni mpiga ngumi kama mimi, usinione hivi, nimeshapungua kwa sababu ya Kristo Yesu. Unapompokea Yesu lazima kunyoshe. Yes. Kwa sababu lazima ufanane naye. Hata wakina Petro walikuwa ni wavuvi wa samaki wakati huo, wala walikuwa bado hawajafananishwa kwamba mbona hata tembea yako Petro unafanana na huyu Yesu. Sikiliza nikwambie, mpaka pale walipokuja kukaa na Yesu wakaanza kutembea nao, ndipo pale wakaanza kufananishwa. Sikiliza nikwambie, hata mimi wakati ule ambapo nilikuwa bado najifunza ngumi, nilipokuwa bado najifunza karate, nilipokuwa bado najifunza kupigana ngumi mieleka, sikiliza nikwambie, sikufanana na Yesu, lakini nilipompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, na ndio maana leo nafanana naye, na ndio maana leo nafanana naye, nafanana naye. Hey, hey. Shatoka kule. Nakumbuka enzi hizo, yaani ilikuwa ni kunyatuka, sio kutembea tena. Na ni kweli watu walikuwa wakiingia hawezi akatoka salama. Nioneni tu hivi tu, hata hiyo kuimba maombi, sijui kama ni maombi, lakini najua ni uwepo wa Baba. Nilikuwa nikitembea hivi, yani ukigusa lazima ukaanguke mbali sana. Lakini Mungu ni wa ajabu kweli. Kama na mimi aliniona akanibadilisha, akanitengenezea mfumo, leo nahubiri. Haleluya! Neema ya namna gani ya Bwana aliachilia juu yangu. Namshukuru Baba kwa kuachilia neema. Sijajua kama asingelikuwa Bwana leo ningelikuwa wapi? Asingelikuwa huyu mwanaume Yesu kufa pale msalabani, kupigwa pale Golgotha, leo ningelikuwa wapi mimi? Mchungaji Eliya, leo ningelikuwa wapi kama asingelikuwa huyu mwanaume Yesu kunifia pale msalabani? Mimi nashangaa kuwepo mtu hataki kumpokea Yesu hapo hata bado hajafika mbali. Changamka.
Amina.
Ufanyeje?
Uokoke.
Changamka. Tumesema dhambi ni uasi. Bwana asifiwe sana. Makanisa leo yanalia kwa sababu ya dhambi. Hali ni mbaya. Kama tusipomkubali huyu Yesu ili akalie maisha yetu, ili akalie hali yetu, ili akalie utumishi wetu, ni nani wapendwa, ni nani wa Kristo awezaye kutusaidia katika hali ya dunia ambayo tulionayo leo? Lazima tujitahidi kumgeukia Yesu. Kuhusu kurudi, kuhusu unawezaje kujikomboa katika dhambi, tusome Yohana 3:16.
Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele.
Amen. Amen. Ndiyo. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kumpokea Yesu ndiko kunaweza ukakufanya ukatoka kwenye dhambi mama. Kumpokea Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ndicho kinaweza kukufanya mamangu kutoka katika dhambi, ndicho kinaweza kufanya babangu ukatoka katika dhambi. Tafadhali sogeni wote.
Nikushukuru sana mtazamaji, nikiripoti kutoka hapa katika manispaa ya Geita. Jina langu mimi ni Kale Chongela, nyuma ya kamera yupo Hans Media. Asante.